Mapenzi haya ni kitu gani haya? Umpende kupendaye, usifate mapenzi ya mgongo. Haya mapenzi haya ni kitu gani haya? Umpende kupendaye, usifate mapenzi ya mapenzi.
Mpende mpendaye usipate mgongo wa mapenzi. Wewe sio hivyo wewe.
Kwa nini ndo hivyo hivyo?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Oh, wimbo hivyo. Unaimba vipi? Haya mapenzi haya ni kitu gani yeye?
Eh, eh, eh.
Mpende mpendaye usifate mgongo wa mapenzi.
Ah, bwana kazuri hapo.
Hivyo sio sio mgongo wa mapenzi ya mgongo wasingeuza.
Eh, eh, shiti.
Eh, wasingeuza.
Eh, mbona ulikuwa unalia hapo?
Ila sasa umesikia? Nani kakwambia?
Eh?
Kakwambia nani?
Ah.
Acha wewe mambo yako haya.
Eh.
Nani kwa nalia? Ila kwa kawimbo kaache.
Kwa nini?
Usikaimbe.
Kwa nini?
Acha tu wimbo unaendana na ukweli wa mambo.
Hako ndo kenyewe yako kawimbo.
Eh, ila sasa kaache.
Eh?
Eh, kaache.
Ah, hapana.
Kaimbe. Kwa kweli. Kwa kweli mnakueleza.
Hapo pana tatizo.
Hamna.
Niambie kwa nini sikaimbe hako kawimbo?
Hamna. Unajua bwana, mimi katika maisha yangu sijawahi kupigwa hili bomu la atomi.
Eh? Eh? Eh?
Oh no. Ili bomu la nyuklia, la nyuklia.
Eh? Eh?
Hilo baba. Leo bwana wewe, leo kwali, leo sijui.
Eh?
Wewe, bwana, mimi nataka tu nikuambie ukweli kwa sababu wewe ni jamaa yangu wa muda mrefu sana. Tuna miaka mingi sana ila tumezaliwa jana. Mimi bwana.
Nipe, nipe, nipe mambo, nipe. Eh, gari la ubuli mesheni hapo. Wewe nipe mambo. Nipe.
Sasa hizo kelele. Hizo kelele. Tulia sasa. Kama unataka vitu tulie nikuelekeze, sio unaongea sana wewe wakati mimi ndo na matatizo.
Eh, nimefunga, nimefunga.
Utulie sasa. Yaani kwenye information yangu ya ubongo kuna mtu kaingiza vitu kavuruga vuruga mafaili mpaka sasa sielewi. Bwana mimi lazima nikueleze. Mimi bwana nilifanikisha kukutana na mwanamke mmoja. Mwanamke kisu. Mwanamke ukisimama kama amesimama kama hajasimama. Mwanamke mtoto mweupe. Mwanamke ukimpeleka sehemu yoyote lazima watu wa everybody thinks walavyuke, lazima wamkubali.
Yes, yes.
Ah! Nimepata pigo ndugu yako. Aibu kueleza. Nikamweleza, wewe dada, mimi bwana nataka nifunge nawe pingu za ndoa za maisha katika nyumba ya Bwana. Akasema ndio. Hiyo ilikuwa mwezi wa 12 mwaka uliopita.
Oh.
Bwana ni makubwa. Mtoto ng'aa, mtoto jina lake mtoto Lei. Anatokea hapo ng'ambo hapo.
Ah! Hapo kindipo ndipo hapo.
Hapo juu hapo.
Ah, si ndio ukivuka daraja kutoka Masimeli unaingia penyewe.
Hapo hapo ukipandishia tu daraja ndio wenyewe wanakaa hapo.
Yule Lei mtoto yule.
Mtoto kweli. Inaniuma.
Mm.
Na ndio maana nimekukataza ndugu yangu usiendelee na hako kanyimbo kananichoma kwenye mtima. Mtoto ameenda dukani amenunua bikali mpya. Bikali yenye makali yake inayokata kuwili. Ah! Akaja nayo kwenye moyo wangu. Kachoma ya kwanza, kuona haijatosha, kachoma ya pili. Mtoto nilimwelekeza, bwana mimi nataka nikuoe, kakubali. Hiyo ilikuwa tarehe 9. Tarehe 9 ya juzi mtoto kanichenjia, anifahamu. Na ananiuliza anasema, we kwanza tuliongea nini mimi na wewe tuliongea nini mimi? Oh no. Ndugu yangu, ila kwa sababu mimi ni mtu mzima,
Eh.
napambana nalo. Kulia siwezi.
Mimi nakujua.
Ah, nitaliaje?
Kwenye swala la kulia wewe huwezi kulia hata siku moja.
Ah, we siwezi.
Na kuona wewe huwezi kulia.
Siwezi.
Eh.
Ingawa linanichoma.
Hauwezi kulia. Wewe ulipokutana na bomu la chooni ndani ya choo mle, wale wadudu walipotoka wakakupiga.
Eh. Wewe mimi nalia? Wewe siwezi.
Haulii kabisa.
Ah, wewe siwezi kulia.
Kweli haulii.
Mimi nitaliaje wewe?
Eh.
Hata kama hamna, hata kama Lei ameamua kunizingua, mimi machozi sitoi.
Wewe mbona kama unalia? Ai bwana unalia wewe, unalia.
Hamna wewe.
Ah, unalia wewe.
Mimi ni nyani aliyekopa mishale mingi, kwa hiyo na uzoefu katika haya mambo.
Sawa. Ila nakuona kabisa kwenye macho yako. Wewe unalia.
Wewe usinilazimishe basi kama nalia.
Ah, unalia kaka, unalia.
Mimi silii mwana.
Wewe unalia.
Sisi tukachenjana mimi nani?
Wewe unalia.
Mwanangu mimi silii ujue.
Machozi haya.
Sikiza, mimi silii.
Unalia.
Sikiza.
Wewe unalia, unalia.
Kwa hiyo unanichezea yani.
Unalia.
Unanichezea, si ndio?
Unalia, wewe unalia.
Ah.
Unalia.
Kwa unataka tuchenjiane, si ndio?
Linalia, linalia.
Ngoja kwanza.